Na kuna mtu ambaye anaitwa Dafrosa Thomas.
Dafroza Thomas.
Tayari.
Ongeza tena ile amina nyingine nzito.
Yes!
Kimbia haraka haraka, kimbia haraka haraka. Yupo.
Sasa huyu binti, hebu zungumza naye, anapaswa kusaidiwa kwa sababu naona na yeye anafuatwa na majoka.
Ndio.
Hebu muulize, yeye ni malkia wa dunia au ni wa kimataifa?
Wa kimataifa.
Anasema ni wa kimataifa.
Yes!
Yuko tayari kusaidiwa atoke kwenye hizo kazi?
Nipo tayari.
Anasema yuko tayari.
Yuko tayari.
Ndio.
Ndio.
Basi kuhani Elisha utanisaidia kumsaidia, lakini pia kuna mtu mwingine anaitwa Veronica Joseph.
Yes, yes.
Veronica Joseph yupo, yupo, yupo. Hapana, wangeongeza zile kelele za kutosha. Piga tena amina nyingine nzito.
Ndio. Amina. Hey!
Yupo, ameshafika.
Veronica Joseph amekuja na nani hapo?
Na mama yangu.
Amekuja na mama yake.
Mama yake mzazi.
Ndio.
Ndio.
Hebu muite mama yake.
Mama njoo.
Mama, kimbia haraka haraka. Yes. Anakuja. Tayari.
Huyu mama yake mzazi ana jina linaanza Neema hivi.
Ndio.
Ndio, Neema.
Neema, uliwahi kuwa mganga?
Niliwahi kuwa mganga.
Anasema alishakuwa mganga.
Tayari, tayari, tayari.
Mganga wa kienyeji.
Yes, yes, yes.
Aliacha lini?
Niliacha 2020.
Anasema aliacha 2020.
Vifaa vyako ulivipeleka wapi?
Nilikuwa na nguo nyekundu na nguo nyeupe na nyeupe.
Vifaa vyako ulivipeleka wapi?
Vifaa nilikuwa kwamba nilikuwa napandisha majini wanani,
Yaani baada ya kuacha uganga, vifaa ulivipeleka wapi?
sijapeleka popote.
Uko navyo.
Yaani na nguo nyekundu ambayo
Manake uko navyo.
navyo.
Anasema bado yuko navyo.
Sasa mwambie kuna nguo zile vitambaa alivyokuwa anavitumia.
Ndio.
Kuna kitambaa cheupe ambacho alimshonea huyu binti kama shati.
Ndio.
Anakumbuka
Unakumbuka kwamba kuna kitambaa cheupe ulimshonea mwanao kama shati?
Nilimshonea kwa kuwa nilikuwa sitaki uganga.
Anasema ndio.
hicho kitambaa alikuwa anakitumia kwenye kazi zake za uganga.
Nilikuwa
Alikuwa anakitumia, ndio.
Sasa imemfanya huyu mtoto ameingizwa kwenye uchawi.
Yes.
Huyo binti muulize azungumze vizuri, kwa sababu naona kuna watu wanamuingiza kwenye chama cha kichawi.
Ndio.
Aliingia mwenyewe au alilazimishwa kuingia?
Nilazimishwa.
Anasema alilazimishwa
Yeye ni malkia wa kitaifa au kimataifa?
Kimataifa.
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 Ndio.
Sasa yuko tayari kutolewa kwenye hicho chama?
Niko tayari.
Anasema yuko tayari
Kazi uliopewa ni nini?
Ni kuhakikisha kwamba mama yangu anaanguka kiuchumi.
kuhakikisha mamake kwamba anaanguka kiuchumi.
Anaanguka kiuchumi.
Ndio.
Hebu mpe maiki mama yake.
Yes.
Mama Neema,
Be.
unajua mwanao yuko kwenye chama cha kichawi?
Nilikuwa sijui.
Anasema alikuwa ajui.
Sasa hebu niambie, kazi zako za uganga zinakusaidiaje kama unaishi na mchawi ndani ya nyumba na haujui?
Hamna kitu, hamna kitu, hamna kitu, hamna kitu uganga.
Hapo, hapo, hapo.
Inatakiwa ujisalimishe kwa Yesu, wewe na mtoto wako.
Yes.
Na ndio maana nimekuja.
Anasema ndio maana amekuja ngomeni.
Basi na hivyo vifaa vyake anapaswa kuleta, kwa sababu hata kitambaa kimoja na chekundu naona bado anacho, na cheusi alishona nguo anavaa ye mwenyewe.
Ndio.
Anasema ndio.
Avilete vyote.
Sawa.
Yes.
Ongeza tena makofi mengi na vigelegele vikubwa.